Kushinda kulemewa na hukumu ya damu fuatilizi. Leo kwa neema ya Mungu twaenda kuangalia mateso ambayo mwanadamu au yeyote yule anaweza kumbana nayo ama kukutana nayo wakati ambapo kuna viapo ama kulemewa na damu fuatilizi. Katika siku ambazo ni siku za Daudi mfalme, mwaka baada ya mwaka kulikuwepo na mateso, majira baada ya majira kuna vitu ambavyo vilijitokeza. Kulikuwa na njaa ama msiba ama janga lililokuwa likikumba wana wa Israeli katika siku za utawala wa Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye kila kitu kinachotokea alikuwa haendi kwa maarifa yake, alikuwa anauliza uso wa Mungu. Alipouliza uso wa Mungu na kutafuta uso wa Mungu, Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia, si kwa ajili yako ni swala hili ama janga hili linatokana kwa sababu ya Wagibeoni, ama inatokana kwa sababu ya damu ya Wagibeoni iliyomwagika, na kwa sababu ya ile damu iliyomwagika imesababisha hukumu katika uso wa dunia ama uso wa nchi, ikasababisha watu hao kuwa na njaa ama kilio cha mwaka kwa mwaka ama majira ambayo yanaendelea, ikawa kwa namna moja ama nyingine watu wanateseka kwa ajili ya njaa. Na unapofuatilia historia hiyo, Wagibeoni, Biblia inasema ni masalio ya Waamori. Ukiangalia Ezekieli 16 inasema baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Mhiti, na unatokana katika nchi ya Mkanaani. Kuna vitu ambavyo vinaweza fuatilia hatima mtoto wa Mungu kutokana na asili ama historia ya chimbuko ya kile kilichofanywa katika uso wa nchi ama wale waliotutangulia, na baadaye ikawa ni mzigo ambao unaleta tatizo katika siku za usoni. Sasa hapa wana wa Israeli mwaka kwa mwaka wakawa wanapitia katika kilio, mwaka kwa mwaka wanapitia katika mateso, mwaka kwa mwaka wanapitia mambo ambayo yanawatesa na sikupenda. Lakini unapoangalia chanzo cha mateso haya ilianza katika kitabu cha Yoshua 9. Yoshua katika siku zake alikuwa ameambiwa na Mungu, hao watu wa Amori ama Wahiti na hawa ambao ni Wayebusi, Wakanani, Waperizi ama Wahivi, kwa namna moja ama nyingine, haya mataifa saba usifanye maagano yoyote yale pamoja nao ama viapo vyovyote pamoja nao, wasije wakawa ni mwiba katika taifa la Israeli, ama wasije baadaye wakaja wakawa ni watu ambao wanalemea wana wa Israeli katika siku zijazo. Lakini Yoshua katika siku zake hawa Gibeoni walikuja wakajidanganyisha ama wakajifanya ni kama watu ambao wanatoka mbali. Yeye kwa haraka haraka akafanya agano pamoja nao, na baada ya kufanya ile agano na kuwaapia ya kwa hata waangamiza, kwa sababu walikuja wakaonekana kama nguo zao ni kuukuu, wakaonekana kwa namna moja ama nyingine wamerarukiwa, wakaonekana wakasema, jamani, huu mkate ambao tuliubeba toka mahali tulikotoka ulikuwa ni mkate ambao ni vizuri, lakini kwa sababu ya safari ndefu pengine umekwisha shikwa na ukoga. Lakini kumbe ilikuwa ni udanganyifu, kwa sababu walikuwa wanatafuta namna ambayo wasiangamizwe ama wasitoweshwe katika nchi ambayo ni nchi ambayo ni ya Kanaani. Lakini baadaye Yoshua aliuliza swali akauliza, ninyi ni kina nani nanyi mwatoka wapi? Nataka uulize mwenzako, mwambie wewe ni nani nawe watoka wapi? Watu wengi hatushughulikii kule sisi ni kina nani, au hatushughulikii asili yetu na hatushughulikii tunakotoka na tunakoelekea. Watu wengi masuala ya asili kwa namna moja ama nyingine tunayachukulia kawaida, tunayaona kwa njia moja ama nyingine, haya masuala ya asili hayatuhusu. Lakini mwana wa Mungu, usiwahi cheza na asili yako. Mwanzo 16 mstari wa 8, Biblia inasema akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Geukia mwenzako mwambie, unatoka wapi wewe nawe unakwenda wapi? Hawezi shughulikia kule unakokwenda.
Kabla haujashughulikia kule unakotoka. Watu wengi wanataka waende mbali, wanataka wapige hatua, lakini hawajashughulikia misingi yao ama hawajashughulikia asili yao. Ni matatizo kwenda mbali sana ama kwenda kule unakotoka. Na ndio mimi nimekuuliza hilo swali kusema unatoka wapi wewe na unaenda wapi wewe. Lazima ujue kule unakotoka, asili yako iko namna gani, ni mambo yapi yaliyokuwa yakikumba watu wa asili ya kwenu, ili ukaweze kuyashughulikia, ili hivyo vifungo ama yale maagano waliyofanya ama vile viapo visivyofaa visikuzuie usiende mbali sana. Watu wengi wametaka waende mbali sana, wametaka kwa njia moja, wanajaribu, kila mtu anataka atoke hatua moja kwenda hatua nyingine, anataka atoke utukufu moja kwenda utukufu mwingine, anataka atoke imani moja kwenda imani moja nyingine, ama nguvu moja kwenda nguvu nyingine. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kutokana na asili aliyotoka, kuna vitu ambavyo vinakuzuia, vinaanza kukuambia wewe ni nani, wewe unatoka wapi, watu wa kwenu ni kina nani, walikuwa namna gani, na vitu vyao vilikuwa vinaenda namna gani. Na adui shetani anaweza tumia kigezo kile akuzuie pia wewe usiende mbali sana. Kutoka 8:27 mpaka 30 inasema hivi: la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Nataka uulize mwenzako, mwambie ni kitu kipi kinakuzuia usiende mbali sana? Yaani Farao akaonekana ni kama amewaachia waende wamtumikie Mungu wao, wafanye kile ambacho wanatakana wafanye, lakini baadaye anawaambia hamtakwenda mbali sana. Kutoshughulikia asili ya misingi yetu huwa inatuzuia tusiende mbali sana. Haitaki tupige hatua ya kwenda mbali sana. Unashangaa, mbona nataka niende mbali sana, lakini mbona nikifika viwango fulani inakuwa kama kuna uzio, inakuwa kama kuna mipaka, inakuwa ni kama kuna vitu ambavyo havitaki nifuge viwango vile kwenda kiwango cha pili. Katika maandiko Biblia inasema, imetupa mfano ya wana wa Rekabi, wa wale ambao wanatokana na kina Yonadabu. Baba zao walifanya viapo vya aina fulani. Ni kwa nini kwa namna moja ama nyingine tunataka twende, lakini wakati fulani ni kama kuna kitu kinatufuta tusiende kwa viwango vile? Kitu cha kwanza, kwa nini tushughulikie masuala ambayo tunashughulikia? Ni kwa sababu ya viapo ama maagano walioyafanya baba zetu waliotutangulia. Kwa sababu ya maagano na viapo waliovifanya, viapo vibaya, maagano mabaya walioyafanya, hayo maagano ama yale vile viapo wakati fulani vinaweza tuzuia tusiende mbali sana. Sasa angalia Yoshua hapa anakutana na Wagibeoni. Wagibeoni wanaingia kwa njia ya udanganyifu, anafanya nao agano. Baada ya kufanya nao agano na viapo vile, baadaye anakuja anapata alikosea, na baadaye hivyo viapo walipogundua si viapo ambavyo ni vya kweli ama viapo hivyo sio viapo vinavyofaa, baadaye vikawafanya wana wa Israeli wakaweza kuambia wale watu, wakawaambia, jamani, nyinyi kwa sababu katika hivi viapo na hii maagano, nyinyi mtakuwa wateka kuni na nyinyi mtakuwa wateka maji na wapasua kuni. Yaani roho ya utumwa ikaweza kutamkwa juu ya maisha ya hawa watu, na si kupenda kwao, kwa sababu ya maagano na viapo. Wakati fulani tumetumikishwa, wakati fulani kuna mambo ambayo tumetaka tutoke ndani, lakini mambo haya yanatusumbua, si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya viapo na maagano ya wale waliotutangulia. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila maagano na viapo vilivyofanywa na baba zetu na mababu zetu waliotutangulia ambavyo vinatutesa, e Bwana Mungu, nipe nguvu ya kushinda hivyo viapo na kushinda hayo maagano katika jina la Yesu Kristo. Hivyo viapo vinaweza athiri kabila nzima, Vinaweza athiri pengine jumuiya nzima ama mazingira mazima ya watu ambao ni watu husika. Habakuki 3:9 inasema, uta wako ukafanya wazi kabisa, viapo walivyopewa kabila vilikuwa neno tabithi. Ati viapo vilivyopewa nini? Kabila vilikuwa nini? Neno tabithi. Ukaipasua nchi kwa mito. Kila kabila kwa namna moja ama nyingine, hata kama wewe haujui ama hata pengine unajua, kila kabila huwa wanakuwa na viapo vyao, wanakuwa na maagano yao, wanakuwa na desturi zao, wanakuwa na mila zao, na mara kwa mara mila zile ama viapo vile ama desturi zile huwa zinakuwa si za kumtukuza Mungu, huwa zinakuwa zinafanywa kwa ajili ya miungu, zinafanywa kwa ajili wakati fulani ya mizimu, zinafanywa kwa ajili ya roho za aina fulani. Sasa zile viapo zinapoendelea kukaa katika uso wa nchi, kama hapata kuwepo na mtu akaweza kupatiliza vile viapo, vile viapo huwa vinakuja baadaye vinalemea wakazi wa nchi, wanapata mambo fulani ya wanataka yatendeke, hayatendeki, kwa sababu vile viapo vinakataa. Vile viapo vinasema, jamani, kwa njia moja au nyingine, waliotangulia pengine walifanya maagano haya na haya, walifanya viapo hivi na hivi, pengine walikuwa wanafanya desturi hii na hii ama mila hii na hii, na walikuwa wakitutambukia hivi na hivi. Na sasa nyinyi ambao mumeokoka, lakini hakuna mtu ambaye ameweza simama akavunja vile viapo, akaweza kuvibadilisha kwa njia ya kimungu, damu ya Yesu ya Kristo itawale. Huwa kunatokea viapo vile huwa vinakuja vikilipiza kisasi katika wakazi wa uso wa dunia, kizazi baada ya kizazi. Watu hawa hawatajenga nyumba. Katika viapo vyao wakaweka ni mwiko watu kufanya nini? Kujenga nyumba. Wakasema watu hawa hawatapanda mbegu, yani watu hawa hawatafanya kazi ya kilimo wafanikiwe kwa masuala ya kilimo. Wakasema watu hawa hawatapanda mizabibu, yani kwa namna moja ama nyingine watu hawa hawatafanya kazi ya biashara wafanikiwe kwa masuala ya biashara. Na wakasema watu hawa hawatakuwa navyo. Geukia mwenzako mwambie, wakafanya maagano wakasema watu hawa hawatakuwa navyo. Yani kumaanisha watu hawa hawatawahi miliki kitu, hawatakuwa watu wa kumiliki chochote kile. Yani ukijaribu tu kumiliki, ndio hayo maagano yanasimama, yanaanza kusema wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa nani? Baba yako ni nani? Babu yako ni nani? Nani anakuambia ufanye hiki na hiki? Na ndio semina hii imekuja, kila maagano na viapo vilivyofanywa kwa njia isiyofaa na wale waliokutangulia, kwa neema ya Mungu hivyo viapo vitanyamazishwa, hivyo viapo vitaweza kuondoka, vitabadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Mungu, kila sauti ya viapo fuatilizi inayonena ili kunizuia nisiende viwango vingine, na nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini tushughulikie hivi vitu? Ni kwa sababu mababa waliotutangulia kwa namna moja ama nyingine, pengine walitambika matambiko yasiyofaa, waliweza kujiapisha, niseme pengine walijiapisha kwa mizimu, pengine walijiapisha kwa miungu isiyofaa, na hiyo miungu imeendelea kuwa na madaiano kati ya wana wanaokuja kizazi baada ya kizazi. Nikupe mfano, Yeremia 44:15 mpaka 20 nasema, ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliofukizia uvumba miungu mingine, hata walifukizia uvumba nini? Miungu nini? Mingine. Na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Patirosi, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile alilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lilotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Angalia hao mababa zetu Waliabudu miungu, na katika kuabudu miungu wakaenda wakafanya matambiko yasiyofaa. Wakaanza kusema tulipofanya pamoja na wakuu wao, wana Biblia inasema walifanya pamoja na wakuu wao na wafalme wao na baba zao na miji yote ya Yuda na katika njia kuu zote za Yerusalemu. Wakasema wakati ule walipata chakula tele, wakati ule walifanikiwa, hawakuona mabaya. Kwa nini tushughulikie? Lakini nasema walipoacha ndipo wamekutana mabaya. Kwa nini tushughulikie pengine mateso ama kushinda kulemewa na damu fuatilizi? Ni kwa sababu waliotutangulia hawakuabudu wakati fulani Mungu wa kweli. Waliabudu miungu, waliabudu sanamu, na katika kuabudu hizo sanamu walifanya matambiko yasiyofaa, walifanya vitu visivyofaa. Wao kwa wao kama wao waliona inawaletea mafanikio, waliona pengine inawaletea chakula tele, wakati fulani wanapata ulinzi, lakini kumbe baadaye hizo roho walizoziapiza ama zile miungu walizofanya nao maagano huwa zinakuja zikilipiza kisasi. Nitakapokuendelea nitakuonyesha zinalipizaje kisasi. Tutakapotuendelea tutagundua kwa nini katika koo fulani ama mahali fulani watu wanaweza fika tu mahali unasikia kiharusi kimetokea ama paralysis isiyoeleweka, ama wakati fulani ajali isiyoeleweka, ama wakati fulani vifo visivyoeleweka. Ni kwa sababu wakati fulani hivi vitu ambavyo walivifanya, kwa nini vinadaiana na sisi? Ni kwa sababu ya viapo ama maagano, na wakati fulani vinakuwa ni vifungo vyenye uhalali. Geukia mwenzako mwambie vifungo vyenye uhalali. Maishani kuna vifungo mara mbili. Kuna vifungo visivyo na uhalali na kuna vifungo vyenye uhalali. Maishani kuna vifungo aina mbili. Kuna vifungo vyenye uhalali na vifungo visivyo na uhalali. Maishani kuna vifungo aina mbili. Kuna vifungo vyenye uhalali na vifungo visivyo na uhalali. Vifungo visivyo na uhalali, haya ni madhaifu tu ya kawaida, pengine tu ni makosa ya kawaida kwa njia moja ama nyingine, mapungufu, ama kwa njia moja ama nyingine ni kasoro za kawaida tu maishani. Hivyo ni vifungo visivyo na uhalali. Lakini vifungo vyenye uhalali ni vifungo ambavyo walioanzisha, walioingia katika vifungo vile, pengine waliingia kupitia maagano ama viapo. Nikupe mstari hapa, Isaya 49 24 na 25. Isaya 49 24 na 25. Isaya 49 24 na 25. Tuangalie kidogo vifungo vyenye uhalali na vifungo visivyo na uhalali. Isaya 49 24 na 25 inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Ati jeshi lao waliofungwa halali watafanya nini? Wataokoka. Naam, Bwana anasema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami tuwaletee wana wako wokovu. Vifungo visivyo na uhalali ni vitu ambavyo vinatokana na udhaifu tu, vinatokana pengine na kasoro, makosa ama upungufu wa mwanadamu awaye yote yule. Lakini vifungo vyenye uhalali, hivi ni vifungo vinavyokuwa na haki miliki. Vilipewa maingilio, vilifanyiwa viapo ama maagano. Na ndio wakati fulani hata vinapokemewa vinasema, nyinyi mnatukemeaje? Baba zenu walitukaribisha, mababu zenu walitukaribisha, walikuwa wakitutambikia, walikuwa wakitufanyia hivi na hivi, wewe ni nani unataka kutuondoa? Ni kwa sababu vina uhalali. Na vifungo vyenye uhalali huwa kwa namna moja ama nyingine vinatawala kupitia nguvu za giza, kupitia roho ambazo tunaziita roho za mizimu. Geuke mwenzako mwambie roho za mizimu. Roho za nini? Hizo roho za mizimu zinakuwa na uhalali. Roho za mizimu huwa zinajua historia. Geukia mwenzako mwambie pepo tu si pepo tu si pepo. Pepo ziko kwa viwango. Ukiuliza baba askofu hapa, mtumishi wa Bwana, utakubaliana nami ndugu yangu. Mnapofanya hizi huduma na watumishi wa Mungu mtakubaliana nami. Kuna mapepo, hakuna pepo ngumu kuikemea kama pepo yenye uhalali. Hiyo pepo, ambia mwenzako mwambie yenye uhalali.
Hata inaweza kuzungumzia, inakuambia wewe ni nani. Hapa tulitumwa Bwana, hapa kwa njia moja ama nyingine, hapa tuna, yani ina legal ground, ina uhalali. Na hizo pepo zenye uhalali ndio mapepo ya mizimu. Ambia mwenzako, mwambie mapepo ya mizimu. Mapepo ya nini? Mapepo ya mizimu yanajua historia ya mtu. Mizimu huwa inajua kila mtu wa ukoo wao. Ambia mwenzako, mwambie mizimu inajua kila mtu wa ukoo wao. Inajua matatizo yanayofuata watu wa ukoo wao. Inajua matatizo ya watu hawa pengine ni ulevi. Matatizo ya watu hawa tukiwabana sana kwa masuala ya uzinzi ama uasherati tutawaweza. Matatizo ya watu hawa pengine ni magonjwa. Matatizo ya watu hawa ni kutodumu kwa kazi. Matatizo ya watu hawa ni kutofanikiwa. Matatizo ya watu hawa hata kama ukienda uchumi hauwezi kukaa maishani mwao. Mizimu huwa inajua udhaifu ya watu wa kwao na inajua nguvu za watu wa kwao. Inajua. Mizimu huwa inaelewa hata kalenda. Inajua tarehe fulani, majira fulani, miezi fulani. Hii ndio miezi ya sisi kuanza kulipiza kisasi. Hizi ndio miezi ya sisi kuanza kuleta uharibifu katika ukoo, katika kabila ama katika jumuiya na vitu kama hivyo. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila uhalali wowote ule ambao shetani anatumia ili kunigandamiza, ili kunizuia nisiweze kwenda viwango vingine, nipe nguvu Bwana Mungu ya kushinda huo uhalali katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikupe mfano michache hapa kabla tuombe. Katika masuala ya uhalali, nataka nikupe mfano. Musa si alikuwa mtumishi wa Mungu? Geukia mwenzako mwambie, si Musa alikuwa mtumishi wa Mungu? Lakini kwa nini Musa alipofariki ama Musa alipoondoka katika uso wa dunia, kuna mahali Biblia inasema shetani alikuja kung'ang'ania mwili wake. Geukia mwenzako mwambie, mbona shetani ang'ang'ania mwili wake? Na huyu alikuwa mtumishi wa Mungu, mtu ambaye alikuwa ni mtawala, mtu ambaye moyo wake ulikuwa karibu na Mungu na alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Shetani alipata wapi uhalali? Tuangalie kitabu cha Yuda, Yuda 1. Yuda 1 mstari wa 9. Yuda 1:9 inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa nani? Hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Ambia mwenzako mwambie, shetani alipata wapi uhalali wa kwenda kupambana na mwili wa Musa? Shetani huwa anapata uhalali wakati ambapo kuna vifungo vyenye uhalali havijavunjwa. Musa licha ya kuwa alikuwa mtumishi mzuri wa Mungu, lakini hasira iliyopitiliza ilimlemea. Ambia mwenzako mwambie, hasira iliyopitiliza ilifanya nini? Sasa geukia mwenzako mwambie, mwenzangu, wewe ni kitu kipi ambacho kinakulemea? Ezra 5:1-5 inasema, basi manabii Hagai nabii na Zakaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwepo Yerusalemu na Yuda, waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Sadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Nataka uulize mwenzako, mwambie, nani mlezi wako wa kiroho? Ambia mwenzako, mwambie ana kazi kubwa sana. Geukia mwenzako mwambie, wewe una mlezi wa kiroho? Biblia inasema kulikuwepo na manabii wanawasaidia. Nani baba yako wa kiroho? Nani mama yako wa kiroho? Nani mchungaji mwangalizi wa roho yako? Ama wewe ni Alfa na Omega? Geukia mwenzako mwambie, ama wewe ni Alfa na Omega. Yaani wewe hautaki kuambiwa, hautaki kuelekezwa, unasema mimi najua kila kitu. Ambia mwenzako mwambie, hicho kitu kimegharimu maisha ya watu wengi sana. Hata Mungu mwenyewe ukiangalia vizuri, Mungu alikuwa na watu waliokuwa wakishauriana nao katika masuala mengine. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu akiumba mwanadamu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye nani?
Akasahau kusema nimfanye mtu kwa mfano wangu ama nini, akasema tumfanye mtu kwa nini? Geukia mwenzako mwambie Mungu alikuwa na washauri, alikuwa na watu ambao anazungumza nao. Sasa geukia mwenzako mwambie wewe ni nani unataka kuwa Alfa na Omega? Wewe mwanzo na mwisho, hautaki kuambiwa chochote, hautaki kuelekezwa. Mstari wa 3 anasema, wakati ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakawajia wakamwambia, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kumaliza ukuta huu? Geukia mwenzako mwambie hapo ndio inaanza sasa. Wanaanza kusema nani alikupa amri? Nani alikuambia utajenga hii nyumba uimalize? Ndipo unanielewa askofu? Ndipo akawauliza hivi, majina watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani? Geukia mwenzako mwambie hapo ndio inaanza ngoma. Wanaanza kuuliza huyu ni mtoto wa nani? Huyu mtu alitokea wapi? Ukoo wao ni kina nani? Je, katika ukoo wao wanajenga? Katika ukoo wao wanaoa? Katika ukoo wao wanafanya kazi wakafanikiwa? Katika ukoo wao wanapanda mbegu ama wanafanya kazi ya ukulima wakafanikiwa? Katika ukoo wao ni watu ambao ni magonjwa yapi na yapi yanawatesa? Haya, Paulo ndiye mtumishi aliyesema katika Wakorintho wa pili 5:17, Wakorintho wa pili 5:17, Paulo ndiye aliyesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote ni nini? Ni mapya. Lakini Paulo huyo huyo, geukia mwenzako mwambie, Paulo huyo huyo akaja baadaye akaona kuna vitu vimemlemea, kuna vitu vimekuwa vigumu, akasema hivi katika Warumi 7, nikuonyeshe kitu hapa kabla tuchanganue. Warumi 7, Warumi 7, Warumi 7:13, kwa wakati wako usome. Warumi 7:13 mpaka 25. Warumi 7:14 mpaka 25, akasema, kwa maana tajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Akaanza kusema, Bwana, torati asili yake ni masuala ya nini? Lakini mimi ni mtu wa nini? Wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Yaani hapa akaanza kusema udhaifu wake, akasema, Bwana, hata licha ya kuwa namtumikia Mungu, niko hivi na hivi, lakini hivi vitu vya rohoni vinahitaji ufahamu mkubwa sana wa rohoni, kwa sababu kama mwanadamu nina udhaifu, kama mwanadamu nina makosa, kama mwanadamu nina kasoro, kama mwanadamu nina upungufu. Akaanza kusema, kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, lile nilipendalo sifanyi nini, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Akafika mahali akasema, kile ninachotaka kukifanya sikifanyi, na kile nisichotaka kukifanya ama kile ninachotaka kukifanya napata sikifanyi. Ukiendelea pale chini kidogo, ukifika mstari wa 24 anasema, akasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayenikomboa na mwili huu wa uharibifu au mwili huu wa mauti? Akafika mahali akaanza kuleta dhana kamili, akaanza kuonyesha ya kuwa kuna vitu vinaweza lemea mtu. Ni unaona Mithali 28:17 inasema, aliyelemewa na damu ya mtu atalikimbilia shimo, wala asifanye nini, mtu asimzuie. Kuna vitu vinatulemea, si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya maagano yanayotufuatilia kwa njia isiyofaa. Hayo maagano yanaendelea yakitupiga, yakituzuia tusiende viwango vingine. Warumi 11:1 mpaka 3 akasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli. Akasema yeye ni nani? Mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mmoja wa wazao wa nini? Geukia mwenzako mwambie, wewe ni mzao wa wapi? Wewe ni uzao wa wapi? Akaanza kurudi kwa baba zake, akasema mimi ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini, mtu wa kabila ya nani? Mungu, mtu wa kabila ya nini? Tuendelee mpaka 3. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali, au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Akafika mahali akaanza kujitambua.
Kujitambulisha na asili yake. Akaanza kujitambulisha na nini? Akasema, Bwana, mimi ni Mbenjamini. Tunataka tuangalie kwa Biblia ni kitu kipi kilifuatilia wa Benjamini. Twende kitabu cha Waamuzi. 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 Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Wakati wako nataka utasoma kitabu cha historia ya kitabu cha Waamuzi, lakini mimi nitakuonyesha mstari mmoja tu hapa kwa sababu ya wakati. Kuna mstari nataka nikupe kidogo tu niuthibitishe, alafu nikupe Waamuzi. Tuangalie kitabu cha Waamuzi 21. Waamuzi 21. Nataka nisome kuanzia 16 ama ni kuanzia 15. Wakati wako nataka usome mpaka 25. Kuna kitu nataka tukipate pale. Inasema hivi: nao watu kagairi kwa ajili ya Benjamini, kwa sababu Bwana alikuwa amefanya pengo katika hizo kabila za Israeli. Ndipo hao wazee wa huo mkutano walisema, je, tufanyeje ili tuwapatie wake hao waliosalia? Tuwapatie wake hao waliofanya nini? Ambia mwenzako, mwambie matatizo ya mtu ambaye anaitwa nani? Paulo, kutodumu katika ndoa yalianzia hapa. Ambia mwenzako, mwambie alianzia wapi? Hawa Benjamini. Ndipo ukianzia 15 anasema, nao watu wakagairi kwa ajili ya Benjamini, kwa sababu Bwana alikuwa amefanya pengo katika hizo kabila za Israeli. Ndipo hao wazee wa huo mkutano walisema, je, tufanyeje ili tuwapatie wake hao waliosalia, kwa kuwa wanawake wameangamizwa katika Benjamini? Wakasema, lazima kuwa urithi kwa hawa Benjamini waliopona, isiwe kabila kufutika katika Israeli. Lakini sisi hatuwezi kuwaoza binti zetu, kwa maana wana wa Israeli walikuwa wameapa wakisema, na alaaniwe huyu atakayempa Benjamini mke. Haya, geukia mwenzako mwambie haya. Hivyo viapo, ambia mwenzako mwambie hivyo viapo. Licha ya Paulo kuwa mtu ambaye ni msomi, muasisi, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye akili nyingi, lakini taasisi ya ndoa ilimlemea. Geukia mwenzako mwambie taasisi ya ndoa ilimpiga knockout. Ezekiel 16:44 na 45 nasema, tazama kila mtu atumie mithali, atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Geukia mwenzako mwambie kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. We u binti ya mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, na we u umbu la maumbu yako waliochukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Kumbe hata kama unaona wakati fulani mama anachukia chukia watu nini na nini, wakati fulani si kupenda, fuatilia pengine katika ukoo, pengine kuna kitu ambacho kinawafanya wachukie. Unasikia ati mama huyu alichukia mume wake na akachukia watoto wake, sikupenda. Sasa akasema kama mama mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kumbe kunazo tabia ambazo watu wanarithi kutokana na wazazi wao ama kutokana na asili ya kwao. Unasikia wa Kiingereza wanasema like the father like the son, kama baba alivyo pengine ndivyo alivyo mwanae. Na ndio hivyo ndivyo ilivyo katika masuala ya ulimwengu wa kiroho. Tunahitaji kushughulikia vitu hivi. Niwape mfano mwingine kidogo. Kuna mtu ambaye anaitwa Yuda. Yuda Iskarioti. Mbona Yuda Iskarioti akajinyonga? Umewahi fuatilia historia? Kujinyonga kwa Yuda Iskarioti si kupenda kwake. Mtu wa kwanza kujinyonga kwa Biblia alikuwa anaitwa Ahitofeli. Yuda Iskarioti siku zake kati ya wanafunzi wote wa Yesu, pengine Petero na nini na nini, mbona hawakujinyonga kina Bartolomeo, kina Mariko ama kina Luka na wengine hao, ambia mwenza, ama kina Yohana? Ni kwa sababu roho Yuda alikuwa ni wa ukoo wa Yuda. Mtu wa kwanza kujinyonga kwa Biblia alikuwa ukoo wa nini? Wa Yuda. Sasa hiyo roho ya kujining'iniza ikamfanya pia Yuda Iskarioti akafanya nini? Akajinyonga, kwa sababu ni damu fuatilia.